Yes, Radio Jambo vipi?
Poa poa.
Hapa ni Tempo ya Rasta Mbusii na Lion Teketeke.
Yeah.
Happy New Year.
Happy New Year to you.
Hapo chonjo kabisa brother. Tumeona uko na SMS unasema uko na siri ya 2020 unataka kutoboa.
Yeah.
Toboa.
Ni siri gani hii?
Mimi nimekuwa na shida, hata sijui ni shida ama ni siri.
Shida gani hii?
Nimekuwa nimedate marembo wengi lakini sijapata wa kuoa. Sasa shida yangu najisikia tu kupiga kuni kila wakati.
Hebu tukuulize, uko na shida ama uko na siri?
Ni siri kwa sababu sijawahi ambia mtu yeyote. Tunawachana nao lakini sijawahi waambia.
Shida yako ni gani inafanya ukuwe na siri?
Hii shida ni ya kupiga kuni kila wakati. Najisikia tu kupiga kuni.
Oh, yani we uko na unajisikia tu uko na mahanjam.
Yeah.
Saa zote unasikia tu kupigana kuni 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 kuni.
Nasikia tu kupikana lakini sasa mwenye napata nikimpiga kuni mara moja yeye ananiambia ametosheka, na mimi sijatosheka.
Kwani umebarikiwa na mzigo wa dhambi sana ama
Ni hisia tu zangu za mwili.
Ni?
hisia za mwili?
Yeah.
Na hii shida ama hii talanta, unaita shida na naona ni kama talanta.
Yeah?
Sinaona hii ni kama talanta uko nayo.
Hapana, hiyo ni shida kwa sababu sijaona mwenye tunawezekana yeye.
Umejaribu wangapi wale hujaona?
Nimejaribu watu kama watano hivi.
Na nikuulize, mbona wao wanakutokanga ama
Yeah.
Una perform?
una perform ama wewe ni kugusagusa tu?
Haya, hapana, vile tu nikitai nataisha mara mingi sana naona yeye hawezi.
Kwa siku moja unadai mara ngapi?
Mimi hata sitai mara ngapi, nataka tu kupiga kuni hata siku mzima.
Hauna kazi ya kufanya ingine.
Hata nikienda chopu nikirudi ni hivyo tu.
Na umebarikiwa. Uko na miaka ngapi?
Yeah?
Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 34.
34.
34 na hujapata mtu mwenye
Hii appetite ulianza ukiwa na miaka ngapi?
Ikiwa tu mdogo kama miaka 14 hapo.
Umebarikiwa miaka 20 ukiwa tu na appetite kubwa hivyo. Hey.
20 years ukiwa na hiyo appetite ya kuni.
Yeah.
Na hii shida ama hii bara, sijui ni kulaaniwa, sijui ni kubarikiwa, ni kurogwa.
Ni kurogwa ama ni
Umeshaiambia mtu ama hii ndio mara ya kwanza unasema?
Sijawahi ambia mtu yesi, nimekaa tu naye mimi ndio naijua.
Na kwa hii
industry ya kupigana kuni?
Yeah.
umesema una shine vizuri, una perform eh?
Yeah.
Na mbona wanakuacha?
Ndio yale mimi nataka zaidi lakini yeye hataki zaidi.
Na ni huko ni wapi pale unawataki huko? Huko wapi?
Huko ni Western.
Sikuja Nairobi.
Sasa ujue kawa ningepata mwenye tunaweza kaa, mwenye ako na shida kaa yangu, wao ndio tunaweza kaa na yeye.
Mwenye ako na appetite kama yako. Hii si shida, appetite.
Hiyo ni appetite, hii ni baraka.
Mwenye ako na appetite kaa yangu.
Na sasa si uandike kwa Facebook hivyo, huwezi post useme kama uko na appetite kama mimi, tunaweza patana pali fulani tuone kama tunaweza zidi.
Tutestiane tusikie appetite ya nani ndio mingi, ndio at least mugauge.
Nimejaribu, nimepost sijaona hata mmoja.
Kwa Instagram ama kwa Facebook?
Nawekanga tu kwa Facebook.
Jaribu Instagram baba. Alafu uingie pali pengine chuo inaitwa Telegram.
Sasa hii siri yako by the unataka itobokee nani?
Yeah. Nataka itokea wazazi wangu zao nataka nioe na sijapata mtu mwenye ako na appetite kaa yangu.
Oh.
Na hii talanta ni kama umerithi kutoka kwa nani? Kwa baba ama kwa mama?
Haya, sijaelewa kwa siwezi nikajua.
We ukiangalia mama yako na baba yako unaonanga nani yako na appetite sana?
Mzee yako naye.
Kijana wa baba.
Umefuata mzee?
Kijana wa baba.
Yeah.
Haya, sasa siulize baba, acha baba yako itobokee siri, alafu upate kuuliza baba yako alipata aje mama yako mwenye anaweza handle appetite.
Sasa appetite yake.
Sasa hiyo ni ngumu kumwambia.
Lakini siri kwanza imtobokee.
Sasa tatu siri mtopokea ajue kwa nini sijafaulu kukaa na mwanamke.
Kitu ingine tutafanya, wanajambo watakupatia mawaidha.
Ya. Ile kama mwenye ananisikia anaweza, mwenye ako na appetite kaa yangu anaweza nitafuta.
Na swali ya mwisho nikikuuliza, kwenyu mko wangapi?
Ya. Wote tuko aina wasichana wawili, maboi wawili.
Kuna mwingine ako na appetite kama wewe kwa familia ama ni wewe tu umebarikiwa?
Nikiona ni mimi tu. Kwa sababu mtoto wangu mwenye ananifuata yeye ako na bibi.
Oh.
Oh, ako na bibi.
Na wasichana wenyu?
Au umeolewa?
Oh, walipata perfect appetite.
Ya.
Wewe ndio kijana mkubwa.
Mimi ndiye mkubwa.
Haya, waacha wanajambo wakusaidia na mawaidha.
Oh, yeah.
Sawa.
Na usi lose hiyo appetite, usi lose morale, usione ati ni kaa ni laana ama kurogwa.
Lakini mimi nilisha give up nikaona kama ni
Usigive up my brother. Kuna watu huku Nairobi wanalia wanatumia Viagra,
Wengine wanajaribu ati ai, wengi sana.
ama mchuzi wa kweza ama pweza. Wewe umebarikiwa na Mola, kuja toka huko.
nilikuwa nimeluzi hapo kwa sababu mwenye najaribu nikimwambia mimi nakaa hivi hivi, yeye ananiambia mimi siwezani na hiyo.
Na swali ya mwisho kabisa, mara yako ya mwisho kupigana kuni ilikuwa lini?
Ya. Alango ya mwisho ilikuwa mwezi wa 8.
Last year.
Ya.
Haya, tulia. Hiyo zio ni miezi karibu 5 hivi uko on a dry spell.
Ya, sasa nilikuwa nataka kama mwenye ako na appetite yangu anaweza nitafuta.
Hata sisi tutakusaidia kutafuta huku Nairobi ndio tukutumie fare ukuje.
Sawa.
Hii kutoka mwezi wa 8 boy child unaumia.
Kuna huku Nairobi wasichana ni wengi sana wanatafuta watu wako na appetite kaa wewe.
Mimi nimejaribu kutafuta kupata imekuwa ngumu.
Huko ushago huwezi pata. Nairobi hata kuna mama mwingine alipost kwa Facebook akisema ati kuna anataka tu kijana mwenye atakaa kwa nyumba, kazi yake ni kupunda kupindukia.
Kijana barubaru. Kijana amekula mihogo, kijana amekula kunde.
Mkombero,
Kumbe kumbe.
locust. Haya, teke teke, tulia hapo usizime redio yako.
Yes. Oh, sawa sawa.
Wacha wanajambo wakupe mawaidha.
Poa poa.
Airi.